Hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo uishie milele, Mungu wetu wa neema, rapo satakapashata, ninatangaza mwaka uliokubarikiwa kwa Bwana, ninatangaza kufunguliwa kwa watu wako, wale ambao wanasumbuliwa na dhambi. Inawezekana ni dhambi ya uzinzi, inawezekana ni dhambi ya uasherati, inawezekana ni dhambi ya masturbation. Kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Pepo ambalo limekamata, pepo la uzinzi, pepo la uharibifu, pepo la aina yoyote, inalikataa. Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo aliyekaa, inawezekana ananitazama kwenye social media yoyote, katika jina la Yesu Kristo natabiri jambo jipya. Wewe ni mdhaifu, wewe unaumwa, unaumwa shingo, unaumwa mgongo, unasumbuka kwenye mahusiano, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Be free now, be free now. Toka nje kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje katika jina la Yesu Kristo. Mwachie mama aliyefungwa, mwachie baba aliyefungwa. Amefungwa kwenye eneo la dhambi, amefungwa kwenye eneo la uharibifu. Kwa jina la Yesu Kristo mfalme, ninamkomboa kutoka kwenye dhambi ya uongo, ninamkomboa kila aliyezaliwa hatiani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hiyo ngome, ninaharibu hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Be free now. Natabiri jambo jipya, umefunguliwa na sasa ni mzima, usitende dhambi tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kama wewe uliombewa.